Serikali imeweka mazingira wezeshi kupitia sera ya kuwafanya Watanzania waweze kushiriki moja kwa moja katika uchumi wa sekta ya madini, na moja kati ya kanuni ambazo zimepitishwa ni kanuni ya ushiriki wa kampuni na watoa huduma wa ndani kwenye eneo hili. Serikali tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau ili kuijenga sekta binafsi yenye nguvu ambayo itatoa huduma bora kwa kutumia bidhaa bora na vifaa bora katika utoaji wa huduma. Hivyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunakuwa na sekta binafsi ambayo itaendana na matarajio na mahitaji ya mazingira ya biashara ya leo, na ndio maana sisi kama serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi kwa maana TPSF tutahakikisha kwamba tunasaidia kujenga uwezo mkubwa wa sekta binafsi ili iweze kushiriki kikamilifu, na hasa katika eneo ambalo ni kilio kikubwa cha upatikanaji wa mitaji ya kuwawezesha kuweza kutoa huduma bora, kwa sababu tunaamini kabisa ya kwamba kampuni za Kitanzania zikitoa huduma bora itakuwa ni mwanzo mzuri wa kufungua milango kwa kampuni nyingi zaidi kufanya kazi katika eneo hili la sekta ya madini. Na sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tunasimamia ipasavyo ili Watanzania wengi zaidi waweze kushiriki na kuweza kunufaika na rasilimali ya madini kupitia huduma mbalimbali na bidhaa. Na ndio maana leo nipo hapa kushuhudia miaka 10 ya kampuni ya City Engineering ambayo imedumu katika utoaji wa huduma katika migodi kwa miaka 10, ambayo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo lazima tutengeneze kampuni nyingi zaidi za Watanzania ambazo zitatoa huduma bora, ambao pia wataweza kufanya kazi hii kwa uaminifu na uadilifu mkubwa katika kufurahia na vile vile kunufaika na madini ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Msingi wa shughuli zetu ni kutokana na waanzilishi wa hizi shughuli ambako tumetokea. Tumefanya kazi kwa muda mrefu kwenye migodi, na baada ya kufanya kazi kwenye migodi tuliamua kuondoka, kuacha kuajiriwa na kuamua kujiajiri. Na kwa sababu gani ya kuamua kujiajiri? Ni kwamba mojawapo ya kipengele ambacho wachimbaji wa madini wanatakiwa kukifanya ni kuwa na mkakati endelevu ya kuendeleza Watanzania ili waweze kutoa huduma pamoja na kuuza bidhaa zao kwenye migodi ambayo ni ya uwekezaji. Nikimaanisha uwekezaji ni kwamba kutoka uwekezaji wenye uwekezaji kutoka nje. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 10 tumekuwa tumefanya na tumeona mafanikio makubwa yametokea mwaka 2018 sheria ya Law Content ilipoanzishwa na utekelezaji wake ukaanza kutekelezwa mwaka 2019. Kumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wetu kwa sababu tumejikita, tumepanuka, badala ya kufanya tu mambo ya mazingira, lakini pia tumekwenda kwenye mambo ya kihandisi ambayo imepelekea kufanya uhuilishaji wa skills and transfer, I mean, skills and knowledge kutoka kwa makampuni haya na wale ambao wanatoka nje ya nchi kuja kufanya kazi kwetu hapa, ambako imepelekea sisi kuwa sehemu yao ya tumejifunza, na sasa tunaweza tukatoa huduma kwenye hiyo migodi ili kuhakikisha kwamba faida zinazotokana na au pesa inayotokana na uchimbaji wa madini hailipwi nje, ila inalipwa kwenye benki zetu za Kitanzania. Kwa miaka 10 ijayo kwa kweli tumejipanga. Ukiangalia kwenye hii kampuni, mimi ndo mzee na wengine wote ni vijana na wamepewa nafasi na madaraka makubwa, na tumeweka mipango aina mipango mbalimbali kwa ajili ya kuwaendeleza, ambapo ni pamoja na kuwakutanisha na wataalamu waliobobea. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuhudhuria kozi fupi fupi pamoja na ndefu. Hatua nyingine ambayo tumeiweka ni kutafuta mentors ambao wanaweza wakawacoach mtu mmoja mmoja ili aweze kufikia pale ambapo wanataka kufikia. Lakini hatukuweka hiyo tu, lakini pia tumeweka utaratibu ambao kila mtu anafaidika na jinsi ambavyo atakuwa anachangia ukuaji wa kampuni. Kwa hiyo naiona sio kama miaka 10 tu ijayo, ila naona milele yetu.